Kwa majina naitwa Wikendi Esri Maenge, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa shule. Nishukuru serikali kwa ajili ya barabara hii. Hii barabara miaka mingi imekuwa ni tatizo sana, ilikuwa haipitiki tena. Lakini baada ya kutengeneza mitaro imekuwa ni mwarobaini. Sasa hivi barabara iko vizuri na wameitengeneza kwa kiwango kizuri kwa kweli, hata tunashukuru hata wakandarasi wamefanya kazi kwa moyo mzuri. Ni barabara ambayo inabeba watu wengi, vijiji vingi vya huko Watelele, Makua, Iwezi vinategemea hii barabara, lakini wakazi wengi wa Mlowo ndio sehemu ambayo wanategemea sana kwa kilimo, ukanda huu wa ng'ambo huu. Kwa hiyo wanategemea sana. Kwa hiyo barabara ni barabara muhimu mno, ndio maana muda wote iko busy. Hata ukiangalia muda wote iko busy. Watu wa Mlowo wengi sana wanategemea kilimo, na hii barabara ni barabara kuu hasa kwa kitongoji chetu hiki, lakini watu wa majirani zetu wanaitegemea hii barabara kwa sababu mji wa Mlowo umeshakuwa mji ambao unategemewa na watu wengi hasa wa pembezoni. Kwa hiyo hii ni barabara kuu, hakuna njia nyingine. Kama unavyoona hii reli, hii ndio barabara tu ambayo inabeba vijiji vingi sana vya huku. Kwa hiyo kuna mrundikano wa watu wengi, magari mengi. Kwa hiyo ilikuwa ni barabara ambayo inatumika, lakini tulikuwa tunapata shida sana kufuatana na jinsi ambavyo ina muhimu, lakini ilikuwa ni mbovu.
Kwa majina naitwa Tumaini Kalinga, natokea kitongoji cha Mlowo. Kwa kweli tulikuwa na changamoto nyingi kama sisi wamama wajasiriamali wadogo wadogo, tulikuwa tunapata shida sana kusafirisha mizigo yetu, lakini kwa sasa barabara iko vizuri, mizigo yetu tunasafirisha vizuri. Mwanzoni kabla barabara haijatengenezwa, gunia la mahindi kutoka kijijini Isansa kufika Mlowo ilikuwa kama 3,000 kulingana na usafirishaji ulikuwa mgumu sana, barabara ilikuwa mbovu. Lakini kwa sasa ni 2,000 tu, barabara iko vizuri sana na wamama tunafanya biashara vizuri sana.
Kwa jina naitwa Dr. Forward Mponda, natokea kijiji cha Terere, kitongoji cha Ibula. Mimi ni mkazi wa Ibula. Nafanya kazi, nafanya bodaboda mtaa wa Satunduma karibu na relini, karibu na daraja la reli. Kwa changamoto za hii barabara ninavyotambua, kwa kipindi cha kifuku huwa ilikuwa inasumbua sana, lakini baada ya kuja wakandarasi kuitengeneza, kweli tunashukuru wametutengenezea njia inapitika kwa kipindi cha kiangazi. Hata kwa kifuku kabla kiangazi hakijaingia tuliona ilikuwa bora. Kwa sababu gani? Walikuja wakaitengeneza barabara vizuri na wameweka mitaro kwa kuijenga kwa kutumia simenti. Mitaro inavutia, hata barabara pia inapitika kwa ufasaha. Tunafika tunakotaka kwenda huwa tunaenda na tunarudi salama.
Kwa jina naitwa Mhandisi Fredi Joseph Mlowe kutoka katika ofisi ya TARURA wilaya ya Mbozi. Awali yote tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutuletea fedha za TARURA shilingi milioni 246,800,000 ambazo katika pesa hizi zimeelekezwa moja kwa moja katika matengenezo ya barabara ya Mlowo Mpito Isansa. Awali barabara hii ilikuwa ina changamoto kubwa sana, hususan mifereji ya maji ambayo maji asilimia kubwa yalikuwa yanakatisha katikati ya barabara, na makalavati ilikuwa ina upungufu wa makalavati ambayo kwa asilimia kubwa yalipelekea wananchi kuweza kushindwa kupita katika vivuko hivyo, ambayo ilipelekea sasa wananchi kuweza kushindwa kupita katika barabara hii yenye urefu wa kilomita 13 na iliwalazimu kuzunguka kilomita 45 ili kuweza kufika katika eneo la Mlowo kutoka Mlowo kutoka vijijini. Faida ya barabara hii, baada ya matengenezo ya barabara hii, sasa hivi wananchi wanaweza kupita kiurahisi katika swala la afya. Kuna kituo cha afya kinaitwa kituo cha afya cha Isansa ambacho kimekuwa sasa ni kinarahisisha katika usafirishaji wa wagonjwa kuweza kufika katika hospitali ya wilaya ya Mbozi. Lakini kwenye swala la kilimo, barabara hii sasa baada ya matengenezo imeweza kuwa rahisi sasa katika usafirishaji wa pembejeo za kilimo na mazao pia, hususan kahawa, mahindi pamoja na karanga ambazo ndio zao kuu katika wilaya yetu hii ya Mbozi. Kwa hiyo matengenezo yaliyofanyika katika barabara hii ni mojawapo ni kuchonga barabara hii jumla ya kilomita 13, kuweka kifusi kilomita 8, kujenga makalavati laini 8 pamoja na kuinua tuta eneo la mpito.
Kwa hiyo baada ya matengenezo ya barabara hii sasa hivi imekuwa ni rahisi na imekuwa inafanya sasa wananchi kuweza kupita kiurahisi, mifugo pamoja na bodaboda, magari kuweza kufika katika eneo la Mlowo na kuweza kuuza mazao yao.